John Kanyasu, mbunge wa Geita.
Wananchi wa mtaa wa Katoma na Magema katika kata za Mtakuja na Kalangalula kwa muda mrefu wamezuiwa kuendeleza ardhi zao kwa sababu mgodi wa GGM ulipima na kuweka vigingi vya mpaka ndani ya makazi yao. Je, ni lini mgodi huo utawalipa fidia ili kupisha shughuli za mgodi huo? Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani anatoa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya madini ya mwaka 2010 wataka wamiliki wa leseni za uchimbaji wa madini kuzingatia umbali uliowekwa kisheria kutoka sehemu ambako shughuli nyingine za jamii zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia sheria hiyo, migodi hulazimika kuwalipa fidia na kuhamisha wananchi wanaoishi ndani ya umbali wa mita 200 kutoka katika shughuli za uchimbaji ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea kutokana na uchimbaji huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi wa GGM mwaka 2007, 2010, 2013 na 2014 ulilipa fidia ya jumla ya shilingi bilioni 9.67 kwa wananchi 733 wanaoishi ndani ya mita 570 katika maeneo ya Katoma na Nyamalembo. Hata hivyo, kwa kuwa mgodi haujaanza kutumia eneo hilo kwa shughuli za uchimbaji, baadhi ya wananchi waliopata fidia pamoja na wengine wapya wamejenga tena katika maeneo hayo kwa ajili ya kudai fidia nyingine. Kwa upande wa eneo la Magema, mgodi hauzuii wananchi kuendesha shughuli za kilimo na kuendesha shughuli za kimaisha kwa sababu eneo hilo halihitajiki na mgodi kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi utalazimika kulipa fidia kwa kuzingatia sheria husika iwapo mgodi utahitaji kuendeleza eneo hilo.
Asante Mheshimiwa Kanyasu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na naomba nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini jibu lake naomba nifanye marekebisho kidogo kwamba kwanza haiwezekani watu wakalipwa halafu wakadai, kwa sababu wanaolipa wanalipa kwa coordinates na eneo linajulikana. Lakini niulize maswali mawili mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka 17 wananchi wa maeneo ya Mizingamo, Ikumbiaga, Compound pamoja na Mtakuja wako ndani ya eneo ambalo ni leseni ya mgodi, lakini hawaruhusiwi kujenga, hawaruhusiwi kupima, hawaruhusiwi kuuza. Lakini mgodi haujajiandaa kulitumia eneo hilo sasa wala kesho. Sasa ni nini hatima ya wananchi wa eneo hilo kama mgodi sheria inasema utalipa tu fidia pale ambapo watataka kulitumia, lakini hawaruhusiwi kufanya chochote kwa miaka 17? Swali langu la kwanza. Lakini swali langu la pili, kwa muda tofauti serikali kupitia waziri wa wizara husika, naibu waziri mazingira, wamekuja na wameshuhudia aina ya uchimbaji wa madini wa mgodi wa GGM ukiwa na madhara makubwa kwa wananchi wa kata ya Kalangalala mjini Geita. Matokeo ya uchimbaji mbovu ni mipasuko ya nyumba inayotokana na mitetemo mikubwa, watu wengi wamezimia, lakini maji machafu yanayotoka kwenye eneo la kuchimba. Na mkurugenzi wa mgodi aliyekuwepo ambaye alitaka kuleta suluhisho la migogoro hiyo, mgodi ulipoona anataka kuchukua tu ukamfukuza. Maagizo yote yaliyotolewa na serikali hayajawahi kutekelezwa. Ni lini sasa serikali itahakikisha mgodi unawalipa fidia wananchi ambao nyumba zao zimepasuka kutokana na mitetemo ya uchimbaji wa dhahabu Geita?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Nishati na Madini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kanyasu, mbunge wa Geita mjini kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Kanyasu jinsi ambavyo anapambana na kuhangaikia maendeleo ya wananchi wa Geita mjini. Hongera sana Mheshimiwa Kanyasu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swali la kwanza, ni kweli kabisa maeneo ya compound, maeneo ya Nyakabale, maeneo ya Katoma pamoja na eneo lingine la Kagema yako katika maeneo ya Beacon. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nieleza kwenye jibu langu la msingi, wananchi hawa ambao mgodi unahitaji eneo lile, itakapolihitaji wakati wa uchimbaji itawalipa fidia kwa wale ambao hawajalipwa fidia. Lakini ni kweli kabisa wako wananchi wachache ambao baada ya kulipa fidia pia walirejea katika maeneo yale. Na kama haitoshi, Mgodi ulilipa fidia ya umbali wa mita 570 badala ya mita 200 ili kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi ambaye anabaki bila fidia. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Kanyasu, nikuhakikishie swala hilo tumelipokea, tutaendelea kulifanyia kazi. Kama kuna wananchi hawajafidiwa basi itabidi wafidiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swala la pili kuhusu mipasuko, kwanza kabisa niendelee kumpongeza Mheshimiwa Kanyasu na wabunge wote wa Geita, wakiwemo Mheshimiwa mbunge wa Busanda na waheshimiwa wengine pamoja na Mheshimiwa dada yangu yule wa chama cha upinzani wa mkoa. Waliita mkutano, nilifika kule mwenyewe nikaangalia taarifa ya kampuni. Taarifa ya kampuni awali ilionyesha kwamba mpasuko hausababishwa na kampuni, lakini tuliunda tume, tume ikaleta matokeo ikaonyesha baadhi ya maeneo kwa kweli yanasababishwa na mpasuko wa kampuni. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliunda tume nyingine kwenda kutathmini majengo yaliyoharibika. Nimhakikishie Mheshimiwa Kanyasu, ilionekana nyumba takriban 890 zilisababishwa kwa kiasi fulani na mgodi na mlipuko wa mgodi wa GGM. Lakini tarehe 20 sasa, kwa sababu nitaka kujua ni lini sasa serikali itatoa tamko, tarehe 20 mwezi huu timu ya wataalamu 7 wakishirikiana na uongozi wa wilaya pamoja na jimbo lako Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na jimbo la Mheshimiwa mbunge na GGM watakwenda sasa kuangalia nyumba ngapi zinahitaji fidiwa, ili fidia sasa itakapothibitika waweze kulipa fidia wale ambao itaonekana kuwa halali.
Asante Mheshimiwa Getere.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Katika maeneo yangu ya katika jimbo langu la Bunda kuna vijiji vya Nyabuzume na Nyaburundu. Kuna wachimbaji wadogo wenye PL wa muda mrefu sana. Tatizo, wale wachimbaji wanachimba madini yanapatikana, lakini pale wanaambiwa kwamba wanatafuta wana leseni za utafiti. Serikali ya kijiji ikiomba kutoa huduma za kimaendeleo katika maeneo hayo ya Nyabuzume na Nyaburundu hawataki kutoa. Naomba kujua ni sheria ipi na wataka hao wachimbaji ambao wanapata madini hawataki kusaidia vijiji hivyo vinavyohusika.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Getere kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, hakuna sheria inayowakataza wachimbaji wadogo au wachimbaji wakubwa wasilipe revi au mapato yoyote yanayotokana na uchimbaji wao. Sheria ya madini pamoja na sheria ya fedha inawataka walipe. Kwa hiyo Mheshimiwa Getere, kama kuna shida wasiliana na sisi tukusaidie ili halmashauri yako iweze kupata fedha hizo.
Asante Mheshimiwa Anna Kidaria.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi wa Tanzanite ulioko mkoa wa Manyara ni mgodi ambao unachukua idadi kubwa ya vijana, lakini kumekuwa na vifo mfululizo miaka 9 sasa ambavyo havijawahi kufanyiwa utafiti wa kina ni kwa nini vifo hivi vinatokea. Je, serikali ni lini sasa itakaa na hao wawekezaji wa vitalu husika ili kuanzisha utaratibu wa kifuta jasho kwa familia zile ambazo zinapata maafa?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kutoka Manyara kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa yako madhara yanayotokana na uchimbaji, sio katika mgodi wa Tanzanite 1 peke yake, katika migodi mingine. Sheria zinataka kama kuna mtu ameathirika na uchimbaji au na dhuluma yoyote, taratibu za kisheria lazima zifuate. Lakini kwa sababu Tanzanite 1 tumelichukua kwa muda mrefu, tunashirikiana na Wizara ya Kazi pamoja na kitengo cha maafa ili kutathmini ukubwa na tatizo wa namna hilo ili hatua zifuatwe. Lakini hatua ya pili, tumeunda timu inayojumuisha wizara yetu, Wizara ya Kazi pamoja na halmashauri husika ili mwezi wa 5 tuanze kuyatathmini madhara hayo. Baada ya madhara tathmini itakapofanyika, Mheshimiwa Mbunge, tutakujulisha hatua kamili zitakazochukuliwa.
Asante.